Naam, basi mtazamaji, kwa ule mchakato ambao umekuwa ukishughulisha kuhusiana na makamishna wanne ambao watakaojiunga na tume ya uchaguzi IEBC imeingia siku ya tatu hii leo katika jumba la KICC, ambapo mahojiano ya moja kwa moja yamekuwa yakiendelezwa mbele ya jopo maalum la kuwateua makamishna wapya. Jopo hilo ambalo liliorodhesha watu 36 baada ya mchujo wa kwanza litakamilisha mahojiano wiki mbili zijazo. Tumpate mwanahabari wetu Seth Olale ambaye amekuwa akifuatilia taarifa hii tu kwa undani, atujuze yaliyojiri hii leo.
Talking about 1997.
Mbunge wa zamani wa Gwassi Felix Useru Kanyauchi alikuwa miongoni mwa wateule watatu waliofika mbele ya jopo maalum la kuteua makamishna wa IEBC. Jopo hilo lilitaka kujua hasa mchango wake katika marekebisho ya katiba, hasa alipokuwa bungeni.
This was a commission that was reviewing the Constitution. There was a suggestion to entrench it in the Constitution. You didn't think it was necessary. Does that define you?
No, it doesn't.
So that was a moment of, that was a rare moment.
It must have been, because I, as I've said, I was a founder member of the Constitutional Review Committee in Parliament.
Msailiwa mwingine leo ni Con Omore Osendo ambaye ni mtaalam wa masuala ya utawala. Alielezea jopo hilo kwamba atajumuisha kikamilifu wawakilishi wa vyama mbalimbali kwenye utaratibu wa uchaguzi ili kuondoa mzozo.
You had very delayed legal reforms taking place. In addition to delayed legal reforms, I think you had some court cases or some litigation that was taking place that had a bearing on the election that were being decided quite late in the day, which sometimes can be a distraction for the commission. But also the appointment of commissioners 8 months or 7 months to the election, I think doesn't give the commissioners time to just come in and settle and be able to acclimatize and get into the rhythm of working. So
Dina Jeruto, mzaliwa wa Baringo na ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Egerton, pia alifika na kuambia jopo hilo kwamba atahakikisha kwamba tume ya IEBC vile vile inachunguzwa na waangalizi kwa kuwa haiwezi kujitathmini.
As a commissioner or the commission itself, including the secretariat, should not be seen to espouse the principles of bad corporate governance. They should be firm. We know politicians will want to interfere with the operations. We have interested parties. Somebody will want to have a favor in relation to procurement. Somebody will want a favor in terms of having their people hired. But with good corporate governance, the commission is guided by various laws.
Watu wengine 27 wameratibiwa kufika mbele ya jopo hilo ambalo lina takriban wiki mbili kukamilisha shughuli ya mahojiano. Seth Olale, NTV, Nairobi.